Shalom, shalom, shalom. Je, umewahi ota na maua? Unaona maua yakiwa yamechanua vizuri, yanapendeza, yanavutia. Sasa inamaanisha nini kama umewahi kuwa na ndoto hii? Basi ni ndoto ambayo inakuashiria kwamba utakuwa na mwanzo mpya maishani na pia utaenda kubarikiwa. Kama umeota ndoto hiyo mwanzoni mwa mwaka, mwisho huu wa mwaka na mwanzoni mwa mwaka, basi inakuashiria kabisa utapata mwanzo mpya, unaenda kubarikiwa. Na pia inasimamia, inakuonesha kwamba Mungu anaenda kuboresha maisha yako. Utakuwa na kibali, kutakuwa na urejesho, na pia utakuwa na amani maishani. Jambo lingine ni kwamba utakuwa na uponyaji. Kama ulikuwa ni mgonjwa, inakuhakikishia uponyaji. Utakuwa katika kipindi cha upendo na hata heshima, utaheshimika kabisa. Alafu pia ni ndoto ambayo inaonyesha ukomavu maishani. Unaenda kukomaa, kuna ukomavu, labda ukomavu katika eneo la kifedha, uchumi wako, ukomavu katika huduma, ukomavu, yani kuna growth ambayo unaenda kupata maishani. Pia inamaanisha kwamba Mungu anakuleta katika nafasi ambao mambo yatakuwa sawa. Kuna mambo yatakuwa sawa, vitu vitachanuka katika maisha yako. Ule ukavu, ule ukavu hautakuwepo, utaondoka. Alafu pia inakuzungumzia ya kwamba hali kipindi cha kuhisi kwamba umevunjika moyo inaisha, maana Mungu anaenda kuleta himizo na anaenda kuinua maisha yako. Unapoona ua lile liko fresh, limechanua vizuri, inaashiria ya kwamba kuna nafasi mpya Mungu atakupa maishani. Opportunities yaja mpya maishani. Inaweza ikawa ni fursa ya kibiashara, fursa maybe opportunity ambao ama milango inaenda kufunguka ya baraka kwa maisha yako. Sasa hii itaondoa kile tunaita roho ya kucheleweshwa. Inaenda kuondoa roho ya delay katika maisha yako. Pia elewa hivi, maua yanaashiria furaha pamoja ni joy na celebration. Kwa hiyo unaingia katika majira ambayo kutakuwa na furaha na raha katika maisha yako. Alafu pia jambo lingine unahitaji kuelewa hapa ni kwamba hii inaonyesha kwamba furaha yaja. Unapoota na maua yamechanua, inakuzungumzia kwamba furaha yaja. Kwa hiyo haijalishi unapitia nini, waenda kufurahia maishani, waenda kuona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo kile unachopaswa kufanya ni kumwamini Mungu na kujua kwamba Mungu anaenda kutenda jambo jipya katika maisha yako. Kwa hiyo usikate tamaa, kwa sababu Mungu yuko nawe. Mchungaji wako Peter Shamanjehia, kumbuka Yesu bado yupo. Shalom.